Oh, bwana.
Kidogo tu Zahera, unaweza ukatupa tathmini yako kwa ambavyo umeona kikosi cha Yanga ambavyo kipo sasa hivi?
Kikosi cha Yanga nadhani kikosi kizuri kushindia miaka 3 iliyopita. Mwaka jana walikuwa na kikosi kizuri, walifanya usajili mzuri, ila mwaka huyu nadhani ni juu tena zaidi.
Wachezaji gani hasa ambao unaona wamewasajili Yanga na wanaweza wakafanya vizuri katika msimu huu?
Wachezaji wote walisajiliwa ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa, wana experience ya mamechi kubwa, wanacheza Champions League, wanacheza mamechi ya taifa. Wachezaji wote wote, hakuna mchezaji mmoja mwenyewe alisajiliwa mwenyewe ana uwezo wa kufanya kitu chochote na. Wachezaji wote wazuri na wa kweli ndiko na nani timu moja nzuri nzuri sana.
Ulishawahi kuzungumzia kiwango cha Yannick Bangala, umemuona na unamzungumziaje Bangala?
Okay, asante. Asante. Bangala ni mchezaji mzuri, mzuri sana. Bangala anacheza timu ya taifa mamechi mingi, na unajua wakati unacheza timu ya taifa na wakati unacheza fasi yenyewe wachezaji wanatoka Ulaya wanakala benchi, wewe unacheza, inaonyesha kama uko mchezaji mkubwa. Na Bangala ni ile Peter walifanya usajili mzuri sana, na mwaka huyu ni zaidi wazuri tena sana, zaidi zaidi sana. Na nadhani kama mkiangalia wachezaji wote wengi wenyewe wanakuya wanacheza wenyewe walisajili ni wachezaji wanacheza matimu ya taifa, na wengi wiko na experience ya Champions League, wengi wanacheza makombe ya Afrika, ni wachezaji wanacheza mechi kubwa, na ile njoo inaonyesha kama usajili wao ni mzuri sana, mzuri sana.
Licha ya Yanga kupoteza hii leo kwenye mchezo, unadhani
Yo, mechi ya leo haina nani yoyote.
lakini amefungwa goli 2-1.
Mechi haina. Hata kama anafungwa sio haina nani yoyote.
Unazungumzia vipi sasa kiwango?
Nataka kuambia wachezaji mnaona walicheza na relax. Wanajirelax, wachezaji wanajirelax na ni mechi ya furaha, sio mechi ya kusema mchezaji anajitayarisha mkichwa mental. No, hii mechi ya leo haina mechi.
Unaiona Yanga ya msimu 2021 2022 ikichukua ubingwa?
Unajua wakati unasajili wachezaji kama hao kweli wanaweza kuchukua ubingwa. Matimu zote zinasajili vizuri. Muangalie hata Azam anafanya usajili mzuri. Sasa ubingwa bo. Kweli ukiangalia mkartasi gisi inaandikwa matimu nyingi inaweza kabeba ubingwa. Ila hawa wanawajua. Wachezaji wengi wanakuya na wajua ni top line.
Asante sana.
Haya.